Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe kama wewe ndo mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia konga nyoyo za wengi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aonya wafanyabiashara ununuzi wa kahawa, habari katika ukurasa wa 3. Alishukuru kanisa amani huduma za jamii, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Hatima ya bunge 19 Chadema wiki hii, habari katika ukurasa wa 4. Halmashauri za agizwa lengo kupanga machinga, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mikoa halmashauri kuwekwa kitimoto makusanyo, habari katika ukurasa wa 4. Dodoma yajipanga fursa za Royal Tour, habari ni katika ukurasa wa 3. Samia amaliza mgogoro wa wananchi Mbezi Juu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti ya Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni usimamizi mbovu fedha za umma, uto aliye na katiba asema ina kifungo kinachotisha wabunge wakati wa kupitisha bajeti wakihofu kurudi kwenye uchaguzi. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika bunge wa MDEE wenzake bado kiza kinene, habari katika ukurasa wa 4. Abuni mtambo wa umwagiliaji kwa miaka 20, habari ni katika ukurasa wa 23. Mwananchi limeandika Royal Tour yafungua fursa zaidi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jamii, wachumi waeleza maana ya nyongeza mishahara, habari katika ukurasa wa 3. Nyuma ya pazia michezo ya kubahatisha, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo ni mchecho wa dai bilioni 3 fidia madai ya kuchafuliwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia Nipashe limeandika makala maalum Royal Tour na fursa lukuki uwekezaji mkoani Dodoma, habari ni katika ukurasa wa 4. Wadau watumishi wapongeza kupanda viwango vya mishahara, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kibano chaja mapato kiduchu kwa halmashauri, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Lewandowski athibitisha kuondoka Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Huku gazeti Nipashe likiandika Pablo Yanga haikustahili FA, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma vizuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Jumatatu leo lenyewe limeandika vyama vya walinda wabunge 19 Chadema ni wale waliotimuliwa na Chadema, sasa macho yote kwa spika kuhusiana na hatima yao, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika CCM yampongeza rais nyongeza ya mishahara, habari ni katika ukurasa wa 4. ACT yatia neno miradi ya maji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wake mbele limeandika serikali kuanza kuchapisha vitabu nchini Mkenda, habari ni katika ukurasa wa 4. Kafu yazindua uchaguzi ndani ya chama, habari katika ukurasa wa 2. Warajisi wasaidizi mikoa 5 wapangiwa vituo vipya vya kazi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaguswa nyongeza ya mishahara. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa Royal Tour kuifungua Tanzania kiutalii uwekezaji, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika RC aanika yaliyobainika mikopo ya wajasiriamali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa agiza iundwe timu kusimamia korosho, habari ni katika ukurasa wa 5. Abdullah agiza kujengwa masoko ya Chuini Jumbi, habari katika ukurasa wa 10. Miradi miwili yakataliwa Mwenge wa Uhuru Temeke, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri aagiza baba anayedaiwa kubaka mwanaye akamatwe, habari katika ukurasa wa 5. TBA wafikisha kortini wadaiwa sugu wa pango, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Litazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni saa 72 za giza kwa kina Mdee. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili likiandika CCM sasa yashtukia wakuu wa mikoa wilaya, Shaka dai baadhi wanahujumu juhudi za serikali, panga pangua nyingine yanukia, habari ni katika ukurasa wa 2. Mchechu wafunguka mazito, adai JPM hakumfukuza NHC, alalamika gazeti kumchafua, afungua kesi adai fidia bilioni 3 kwa kuvunjiwa hadhi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema yaliyomo limeandika polisi yaua aliyeua watatu akitoroka, habari ni katika ukurasa wa 6. Mtuhumiwa wa mauaji ya watu watatu tofauti Richard Michael Masasi mwenye umri wa miaka 25 wa mtaa wa Shamwe Mpanda aliyekuwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Tanzania Zambia wajadili bei ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni CCM yamwagia sifa Rais Samia ni kutokana na nyongeza ya mishahara kupandisha mkupuo malipo ya wastaafu. Shaka asema ameridhishwa na namna serikali ilivyotekeleza ilani ya uchaguzi mkuu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika umilikishaji ardhi kuondoa changamoto kwa wanawake Ridhiwan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti hili limeandika ushuru mpya kuinufaisha sekta ya viwanda EAC. Habari ni katika ukurasa wa 4. Aweso aweka bayana mapinduzi katika sekta ya maji nchini. Habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Somo hotuba ya Wizara ya Madini, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko mbunge akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Hotuba inapatikana katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 17 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kuelekea katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni wamerudi tusizoeane, Mayele lina mechi 6 za kutetema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Dodoma Jiji 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mechi zijazo ni Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza Mei 21, Biashara dhidi ya Yanga ni Mei 24, Yanga dhidi ya Coastal Union Juni 15, lakini pia Yanga dhidi ya Polisi Tanzania Juni 22. Gazeti Mwanaspoti limeandika Pablo hamtaamini, awatisha Yanga Kirumba, asema lazima kieleweke. Habari katika ukurasa wa pili. Aussems Morrison Yanga hatacheza, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti.
Spoti limeandika Pogba ni Juve au PSG, habari katika ukurasa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam tunaanza na Simba, habari ni katika ukurasa wa 3. Mbeya Kwanza Geita Noma, habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara Jumatano ni Azam dhidi ya Simba, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Chamazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Champion. Jumatatu leo habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yashusha mbadala wa Fei Toto. Lakini pia Champion limeandika Simba Sports Club hatuwaachi Yanga nusu fainali FA. John Bocco apewa kazi ya kuimaliza Azam FC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubingwa huo Yanga sasa yaacha Simba pointi 11. Kocha Pamba, Simba wangetufunga hata bao 7, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mashine mbili za kazi zimerejea, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF yaipa Yanga bonge la golkipa, Nabi achomoa kipa mmoja kikosini. Mchezo unaofuata ni Biashara dhidi ya Yanga Mei 24 saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Championi katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.